إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته، إنه قد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الأفاضل والأماجد، وبارك الله فيكم جميعا. فقد أوجب الله عز وجل علينا محبة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يكون هذا الحب أكثر من حب الآباء والأبناء والإخوة والزوجات والمال. وحدد الله عز وجل من يحب شيئا من ذلك أكثر من حبه لله عز وجل أو لرسوله صلى الله عليه وسلم أو للجهاد في سبيل الله. فقال تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natanguliza kuihusia nafsi yangu ambayo ni dhaifu sana na nafsi zetu kwa pamoja kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya hutuba yetu kwa leo itazungumzia min alamati hubbi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika alama za kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alama hizi uzichukue wewe kisha uzipime katika nafsi yako. Je, wewe utakuwa unampenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa sababu faqad awjaba Allah azza wa jalla alaina mahabbat nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Allah tabarak wa taala kawajibisha kwetu sisi kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya mapenzi yanatakikana yawe ni zaidi ya sisi tunavyowapenda baba zetu, kadhalika watoto wetu, Kadhalika ndugu zetu na wake zetu na mali zetu. Hayo mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa yawe mbele zaidi kuliko kupenda baba, watoto, mama, wake, mali zetu. Hivi vyote viko nyuma katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabarak wa taala akaweka vitisho na akaahidi kupotea kwa yule ambaye atatanguliza chochote katika hivi ambavyo tumevitaja, akavitanguliza katika kuvipenda kuliko kumpenda Allah tabarak wa taala na mtume wake. Anasema Allah tabarak wa taala, qul, waambie hao waumini, in kana abaukum, ikiwa baba zenu nyinyi, wa ikhwanukum, na ndugu zenu mnaozaliwa nao, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo mnazichuma nyinyi, wa tijaratun takhshawna kasada, na kadhalika biashara ambazo mnazihangaikia na kuzichunga ili msipate hasara, wa masakinu tardawnaha, na nyumba zenu nzuri nzuri ambazo mnakaa na mkaridhia. Ikiwa vitu hivi ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, vitu hivi vikiwa vinapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kadhalika jihadi mkawa mnaiacha, mnapenda vitu hivi, fatarabbasu, subirieni adhabu ya Allah tabaraka wa taala, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapowajia na hiyo adhabu yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah tabaraka wa taala hawaongozi watu ambao ni mafasik. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala anawapa sifa ya ufasik wale ambao watatanguliza mali zao, watu wao wa karibu wakawatanguliza kuliko kumtanguliza Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Fahadha ahibana fillah ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mahabbat Allah wa rasuli, katika kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wajibun ala al-a'yan, ni wajibu wa lazima kwa kila mmoja, ni lazima ampende Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hili mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, haiwezi ikakamilika imani ya mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Anasema Rasuli sallallahu alayhi wasallam, haiwezi ikakamilika imani ya mmoja wenu mpaka mimi, yani yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, awe anapendeza zaidi kwa mtu huyo kuliko mzazi wake na mtoto wake na watu wote kwa ujumla. Famin hadhihi alama, katika hizo alama ambazo zinaonyesha kwamba wewe unampenda Allah tabaraka wa taala na kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna almuslim, kwamba muislamu ifike sehemu, lau khuyira baina faqdi ardhin min aghradihi, kama atapewa hiari akose fungu kubwa katika mafungu yenye hadhi kwake, au faqdi ru'yati nabii sallallahu alayhi wasallam, au akose kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kanat mumkin, ikiwa hilo linawezekana kwamba kosa gorofa fulani au muone mtume, kosa gorofa fulani, kama ikifikia hivyo, fakhtara faqd aradhin min aghradihi ala faqdi ru'yati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu yatakikana aseme kwamba mimi nitakosa hili la kwangu linalolihusu mimi kuliko kukosa kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hizi alama zilikuja kwa masahaba ridwanullahi alayhim, fakanu yahrisun ala suhbati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dunya wal akhirah. Mashabu walikuwa na pupa sana ya kusuhubiana, kuwa karibu na mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Anas radhi za Allah zimfikie, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lamma dakhala Rasulu sallallahu alayhi wasallam almadina, wakati mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika mji wa Madina, anasema Anas, Adaa minha kulla shay'in, kila kitu kikawa kina mwanga, kila kitu kikawa kina nuru, kila mambo yote yanaenda sawa, kuanzia furaha za watu, nyoyo za watu na kila kitu. Walamma lahiqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokutana birrafiqi al-a'la, na umauti wake ulivyomkuta, basi anasema adlama minha kulla shay'in, kila kitu kikawa ni giza. Ni jinsi gani mahaba ya masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati anaingia Madina, wanatoa ushahidi kwamba wallahi kila kitu kwetu sisi kilikuwa ni nuru. Lakini wakati anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatoa ushahidi kwamba kila kitu kikawa ni giza kwetu sisi mpaka tunamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ilikuwa ni hiyo. Ndugu zangu katika imani, walamma alimat Fatima, wakati wa mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kujua kwamba masahaba wana mapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Fatima alivyojua kwamba masahaba wana ile hamu kubwa ya wao kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalat anasema li Anas, qalat li Anas, Fatima anamwambia Anas radhiyallahu anhu, ya Anas, ewe Anas, atabat nufusakum an tahthu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab, hivi nyinyi mmeonaje, mmejisikia raha kabisa kumchimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atabat nufusakum an tahthu at-turab lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa jinsi mlivyokuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlijisikiaje? Hivi mlihisi nini wakati mnamchimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fasakat Anas radhiyallahu anhu anasema nikawa nimenyamaza, riayatan lihaliha, kwa kuchunga hali ya Fatima aliyokuwa nayo. Yaqulu, lakini anasema mimi katika moyo wangu nilikuwa nikisema ma tabat nufusana bidhalika, halikuwa jambo jepesi kumchimbia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii inaonyesha ni namna gani masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika wewe Mtume mimi nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Wa innaka la ahabbu ilayya min waladi, hakika mimi wewe unapendeza zaidi kwangu kuliko mwanangu. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkurak, mimi nikiwa nyumbani na kukumbuka wewe Mtume. Fama asbiru hatta ati fa anzuru ilaik, siwezi kusubiri mpaka nikujie nikuone. Yale mahaba yalivyokuwa makubwa, kwamba nikikaa nyumbani natamani nikuone na ninakuja na kuona. Wa idha dhakartu mauti wa mautak, nikikumbuka kifo changu na kifo chako, basi ninajua kwamba wewe ukiingia peponi, rufi'ta ma'an nabiyyin, ukiingia peponi utakuwa na manabii. Wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla arak, mimi nikiingia peponi pia naona kwamba nina wasiwasi nisikuone wewe Mtume wa Allah. Falam yaruddu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume hajamrudishia jibu lolote huyu sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hatta nazara Jibril alayhi salam bihadhihi alaya, mpaka Jibril alayhi salam akateremka akimsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii ambayo ipo katika suratu Nisa aya 69. Anasema Allah, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Allah tabaraka wa taala anasema yule mwenye kumtii Allah na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu atakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala katika manabii na kadhalika wale wa kweli na mashahidi na kadhalika watu wema. Ja'alani Allah wa iyyakum min almutamassikina bilkitabi was sunna, wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah hamdan hamda ashkuruhu Allah yazidu shakirin, usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Tunazungumzia min alamati hubbi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika alama za kuonyesha kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika alama, miongoni mwa alama hizo, badhlu nafs wal mali duna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuitoa nafsi yako na mali yako kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watakiwa ujitolee nafsi kiwezekana na mali zako kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tunamfahamu kwa lipi? Tunamfahamu kwa Uislamu. Yeye ndio mwalimu wa Uislamu, ndio kafikisha amana ya Uislamu. Watakiwa ujitolee kwa hali na mali kwa ajili ya wewe kumsapoti Mtume na ile kazi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waone masahaba ridwanullah alayhim. Abu Talha al-Ansari anasema yaum Uhud, siku ya Uhud ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea mapambano kuelemea upande wake, masahaba wakauliwa zaidi ya 70 na Mtume alivunjwa jino lake na akapasuliwa. Anasema siku hiyo ya Uhud nikamwambia Mtume, shingo yako wewe na mimi, mimi nitatangulia mbele. Na alikuwa akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ngao ili Mtume asiweze kupata madhara. Lakini sahabiyun jalil Talha bin Ubaidillah, yeye ilifika sehemu anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake madhara na mishale isimkute, mpaka ikafikia shullat yada, mikono yake ikapooza. Sahaba huyu mtukufu anasema, sahaba huyu lamma usira Khabib bin Adi, alivyotekwa mateka huyu Habib ibn Adi na akaadhibiwa adhaban shadida bi Makka, adhabu kubwa katika mji wa Makka. Qala lahu ahadul mushrikin, kuna mmoja katika washirikina akamwambia, atuhibbu anna Muhammadan makanak, waonaje Muhammad akaja akachukua adhabu yako, wa anta muafa fi ahlika wa malik, na wewe ukawa uko raha mustarehe na watu wako na mali yako. Faqala wallahi ma uhibbu an akuna muafa fi ahli wa mali wa yushak Muhammad sallallahu alayhi wasallam bishauka, wallahi mimi sitaki niwe mzima halafu mtume apate mateso. Hiyo ndiyo hali ya masahaba ridwanullah alaihim kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika moja ya alama ya kuonyesha kwamba wewe unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa tayari kupokea yale maagizo na mafundisho yake mtume sallallahu alaihi wasallam, almusaraa ila imtithali awamirihi, kukimbilia yale maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika kukatazika na yale yaliyokataza. Anapokea Imamu Bukhari mfano ambao ni wa kupigwa na kuigwa leo hii katika jambo ambalo lilikuwa zito sana katika maisha yetu ambayo sisi tunaishi. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qal fa inni laqaimun asqi Aba Talha wa fulan wa fulan. Allah tabaraka wa taala waridhie masahaba. Anasema Anas, hakika mimi nilisimama nikiwa nawanywesha pombe masahaba, wakiwepo Abu Talha, akiwepo Talha na fulani na fulani. Idh jaa rajulun faqal, akaja mtu mmoja akasema, wa hal balaghakumul khabar, je, hamjapata habari nyie? Faqalu wama dhak, wakasema kuna habari gani? Akasema hurrimatil khamr, pombe imeharamishwa. Qalu, wakasema wale masahaba, ahrik hadhihi alqilalu ya Anas, mwaga haya masufuria ya pombe ewe Anas. Qala fama saalu anha wala rajauha ba'da khabaru rajul, hakuna yeyote aliyeuliza hizi habari za kweli bwana, hebu tuache tumalize. Hakuna yeyote. Hii ni mifano inayoonyesha kwamba ni namna gani masahaba walikuwa wao wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ili tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tufuate nyayo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzisoma na kuzifahamu, tukisome kitabu cha Allah tabaraka wa taala, tukifahamu na tukieneze na tuhakikishe kwamba tuishi maisha yale yale ambayo Mtume anafariki anawaacha masahaba wako katika hali hizo. Aliwaacha katika hali gani? Aliwaacha wakiwa mutamayizun, wanajifahamu wao, wanajijua kwamba sisi tumeachiwa dhima hii ya Uislamu, kadhalika mimi na wewe. Basi Tushike katika hilo la kujua kwamba jukumu la Uislamu ni la kwetu na si la mtu mwingine. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa dhill al-kufra wal kafirin. Allahumma inna nas'aluka ar-ridha bil qada wa barda al-'aysh ba'da al-maut wa ladhata an-nadhr ila wajhika wash-shawqa ila liqa'ik. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, ومن الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك به عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائما، واحفظنا بالإسلام قاعدا، واحفظنا بالإسلام راقدا، ولا تشمش بنا عدوا حاسدا. اللهم لك الحمد كله. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.